Karibu.
Yaani wewe, siamini kwa kile nilichokisikia. Hivi ni wewe kabisa Zai? Hivi unasubutu vipi kufanya jambo kama hilo?
Abi, kwani kuna nini?
Zai, sikutegemea kabisa unaweza kufanya uchafu tena na mlinzi. Mlinzi wa getini kwangu ambaye hana thamani yoyote, hajasoma, hana hela. Hivi unadhani wewe Ruta atakupa kitu gani? Hapo ulipo upo ndani ya ndoa una changamoto kibao, bado unaenda kuongeza mikosi na changamoto ya kulala na walinzi wa getini. Hivi kweli? Sikutegemea kwa hicho ulichokifanya.
Abi, wewe kuna kitu ambacho bado hujakielewa. Mimi na Ruta.
Kwa taarifa yako tu, simu ya Ruta ilijipiga na nikasikia kila kitu mlichokuwa mnakifanya. Kwa hicho ulichonidhalilisha inatosha.
Wewe vipi? Unataka nini?
Nataka niingie huko ndani nikutane na bosi wako.
Yaani wewe umebeba ufala wako wote umeuleta hapa eh? Kwa hiyo umeona ukija kuongea na bosi ndio unanitisha mimi mwanae. Sikiliza, bosi wangu mimi ametoka. Leo hayupo. Njoo kesho mapema sana mwanae, eh? Utamkuta sebleni pale atakusikiliza. Kwa hiyo umeona ndo mkwala mwanae.
Nataka nikutane na bosi wako. Nimwambie akushauri. Wenda yeye utamsikiliza. My dear, wakati unahitaji kuvunja ndoa yangu, basi na wewe kazi utakuwa huna. Ruta, nahisi umenisahau.
Kwa hiyo unanitisha mimi. Kwa hiyo nikujue nikukumbuke. Yaani wewe mimi ufala wako wote naujuaga. Ndio maana sina habari na wewe. Au mimi si ndondo maanae. Maana bosi hapa man alinigaga chumba kwa ajili ya ndondo. Twende man.
Huh. Eti ndondo, ndondo ya nyoko.
Aka kamemisi aka kana shida yoyote. Miuno yangu ya sogojo no mama, lazima uifuate, singizia bosi.
Magumbo, habari yako mamangu?
Nzuri za kwako?
Safi tu za uzima.
Namshukuru Mungu.
Magumbo, lakini mwenzio nimesikitika sana. Magumbo, nimepata habari.
Wini, habari gani tena hizo?
Sio umemfukuza mkweo. Lakini ulivyofanya sio vizuri mamangu. Yaani mtaa mzima unakuzungumzia wewe na mwanao. Kwa kifupi habari ni mbaya.
Wini, jambo silolijua ni kama usiku wa kiza.
Hapa yenyewe ulivyosimama na wewe, nisije nikaonekana ni mshauri wako. Acha nende zangu mimi.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Kweli hii ni fedhea, yaani hii ni aibu. Kumbe watu ni wanafiki eh?
Kumbe wanacheka na mimi, wanaongea na mimi, wananing'oa kisogo. Ah.
kila pumzi ninayovuta inanukia wewe.
Mdogo wangu, haujambo?
Sijambo. Shikamoo dada.
Marahaba. Mdogo wangu, ngoja kwanza nikae, maana nina shida. Mdogo wangu, nimekuja nina shida. Nina shida mdogo wangu.
Shida gani?
Safi. Mimi nimekuja mdogo wangu, nina shida yangu. Kuna mtu ananisumbua. Sasa nilikuwa naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mganga.
Mganga?
Ndiye mdogo wangu. Sasa nimekuangalia mdogo wangu, sasa nikajua sasa wewe una vitu wewe. Kuna watu ambao unafahamiana nao huku kwenu kijijini huko ulipotoka. Kwa hiyo mimi nikiwa nawe mdogo wangu bega kwa bega nitafika mbali. Mdogo wangu, mimi naelewa kila kitu. Najua kabisa wewe umemloga dada yako, kaachana mwanaume wake, wewe sasa hivi ndio uko shemeji yako kumchukua mume wa dada yako. Naelewa mdogo wangu, mimi sio mtoto mdogo. Mimi sitangazi mdogo wangu. Mimi nina mazito dada yako mpaka nimekaa hapa shehe kuja kukufuata na wewe. We, kumchukua mume wa dada yako sio jambo dogo mdogo wangu. Mimi naelewa kila kitu. We niambie tu. Mimi nitakaa nacho, mimi mtu mzima mdogo wangu. Nataka nimkaange yule mbwa. Unajua nataka nimkaange? Hey, we fanya hivyo mdogo wangu. Wewe mwenyewe utaniambia tu mimi. Mbona issue ndogo tu hizo kukaa na vitu rohoni? Mimi mwenzio ananijua, siwezi kumtangaza mtu aina yoyote. Mimi kwanza kujishikia naweza, kifua nacho na friji yangu mimi nagandisha mdogo wangu.
We dada, naomba unikome, sawa? Tena ujiheshimu. Umekosa maneno yote ya kuzungumza, unasema mimi nimemloga dada yangu. Au unamtaka shemeji yangu?
We mtoto we, mbona fika mbali? Shusha sauti yako basi.
We tena usiniambie nishushe sauti. Hapa nitaongeza zaidi hapa, sijui unaelewa.
Basi poa, tutaongea sawa mdogo wangu.
Dada mzima ovyo, yani ushirikina tu, yani dada mjini sijui hata wakoje. Eti mimi nimloge dada yangu.
Ruta, unakosea sana. Umeenda kulala na mzazi mwenzio, hiyo sio shida sana, lakini pia umeenda kulala na rafiki wa mke wangu. Unamkosea sana mke wangu. Hivyo unajua kwamba mume wa mzazi mwenzio ndio mume wa Zai, rafiki na mke wangu.
Ujue mzimu nishaanza kuona wewe una dalili za wivu man. Afu wewe au man unatamani vile ninavyogundua man. Oya, wewe unataka kuniambia yani Mideko na Zai ambaye nimemkamia juzi man, mme wao mmoja. We mzimu una dalili za wivu man. Wewe umeona huku mimi na faidi chembamba huku mshangazi mweupe man. Awe man, punguza tamaa man. Mimi najua kabisa wewe ukishaona mimi nataka ni enjoy man, unatamani wewe uwe mimi man. Sasa ndio ishatokea man, we mzimu na mimi ndo mimi mlinzi man. Sasa oya sikia man, wewe kama una mishe zingine niambie. Tabia za kwanza, tabia za kunichungulia mimi nikiwa na gundua gundua man. Mi sipendi man, tunacholana man. Mi kuna muda hadi nashindwa kuonesha utundu man, usije ukaiga kwenda kuonesha kwenye mizimu mwenzio. Alafu ngoja nikwambie ukweli. Yaani kile unachokiona pale man, mi zile ndo show zangu za ndondo man. Ule utundu wangu wenyewe wa dhati bado hujauona man. Acha wivu man, kaza man.
Ruta, umemkosea sana mke wangu. Sijapenda wala sijapendezewa.
Kwa hiyo wewe man, kwa yoyote hayo unayoongea unataka mimi nimkamie na mke wako. Bali man, amana niko fair play.
Unakasirika nini unaondoka kwa nguvu man? Sasa unampambania mkeo haya. Mkeo yuko single. Niambie man, mkamie tu mke wangu. Mimi nafanya kazi man. Ukitaka penzi na wapa penzi, sina penzi man. Ah. Sasa au kweli kwamba mimi na share nao man. Kwa Zai na Mideko au mzimu nao inawezekana kweli, maana mzimu kwa umbea au jambo man. Oya, kabarikiwa umbea mzimu. Ai baridi tu, mimi nakamia tu. Shosho man.
Shemeji, kwa hiyo unaambia mademu zako mimi mshirikina, si ndio? Yaani umekosa maneno yote ya kuambia unaniambia mimi mshirikina. Yaani mimi sijapenda kabisa. Yaani kama umpendi dadangu na umtaki, bora useme kuliko kutufanyia hivi.
Umebakiwa na mwezi mmoja tu wa kuishi hapa. Na imani utarudi kwenu kijijini. Alafu pia najiuliza unatoa wapi ujasiri wa kuweza kunifokea mimi, hali ya kuwa mimi nilikuwa shemeji yako. Sasa nadhani mazoea yamekuwa makubwa sana, na unaishi hapa kwa sababu ya ahadi tu ambayo tuliweka, lakini vinginevyo ningekutandika mikofi kwa utovu wa nidhamu. Tena hiyo tabia ife.
Shemeji, nisamehe basi na wewe. Utani tu na wewe, hujanizoea bado.
तू चली गई पर यादें रह गई, उमेदों lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu.
Bravo. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante dada.
Happy. Happy.
Abe.
Haya, njoo na mgeni wako. Haya, ngoja mimi niwaache jamani. Happy. Haya, Bravo huyo.
Rafiki na nani? Nakuchukia Bravo.
Tena ukome kuja tena nyumbani kwetu. Na usipende kumzoea dada yangu. Hapo ndipo unaponikwaza.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी।
Kwa vipi baba?
Kama kawa man. Karibu.
Muulizia
Wewe nani yake man?
mimi mgeni wake, wewe kama yupo mwite, ana shida naye.
Yaani man, unakuja kwenye mageti ya watu. Alafu unakuja kumuulizia mtu, unakuja kiubabe man. Au uogopi hizi namba na vyeo man? Unanichukuliaje man? Ha?
Babu, naomba unisikilize mwanangu. Mimi mwanaume mwenzio unajua. Mimi udem tulikutana katika mazingira ya gengeni. Akanipa namba nini, tukaweka miadi tukutane. Unaona? Nikamtumia nauli 4500, 4500 siku ya kwanza. Hakutokea. Mimi nikakausha. Alafu wewe unajua mwanangu utafutaji mgumu, alafu si wanaume. Mimi siku ya pili akanicheki tena, akanambia tena nimtumie tena nauli. Nikamtumia 6500. Jumla shilingi ngapi hiyo? 11,000. Demu hajatokea mzee. Mimi nimekuja hapa ndo nimefuata hela yangu 11,000 tu, nipe hela yangu mimi niondoke.
Oya man. Yaani wewe na umri wako hadi leo unatuma hela ya nauli na kila kitu, au sio? Mdogo humu ndani kutoka ni issue. Hata mimi mwenyewe madamu alishaniambiaga mipigo yake. Kwa hiyo mwanangu, wenzako sisi tunapigaga ndondo, tunalipwa. Wewe ndondo unalipia man. Wewe unanizalilisha sana man. Oya, sikiliza. Huyu wapi humu ndani hawezi kutoka na hiyo hela yako umepigwa. Mtafute unavyomtafutaga man. Hi.
Mimi nimefuata 11,000 yangu niondoke, sitaki habari za ndondo wala nini, sitaki ugomvi. Naomba 11,000 yangu mshtue haya mimi anipe niondoke babu. Pia babu. Mimi nitaingia kinguvu.
Unataka kuingia humu ndani au sio?
Mimi nitaingia humu babu, mimi hela yangu inauma babu. Wewe unajua hela mimi nimeipataje babu? Mimi naingia humu.
Oya man. Unanitishia, unanipiga kibezi kwa uboya wako.
Sio nakutishia babu, hela inauma, mimi nataka hela yangu bwana. Wewe mtoe.
Unamdai shilingi ngapi man?
11,000 si nimekwambia?
Wewe unataka uingie?
Nataka niingie nikachukue hela yangu.
Ingia man. Ingia.
Ah. Sikia babu. Huyu asitokee gengeni. Yaani akija na hela yoyote kule gengeni awe na shilingi 10, 15,000, 20 yote nakata na fidia hela yangu. Alafu tutasomana.
Sasa mbona unaondoka wakati umesema unataka kuingia man? Unamtisha Wagner. Yaani ningekugonga vichwa sawa jina lako boya. Yaani wenzake tunapiga ndondo, tunalipwa man. Huyu ndondo zake 11,000 unaipigia kelele. Oya, watu tunapewa nguvu za kiume man. Kuanzia milioni 1 kwa kwenda mbele. Boya sasa. Huyu Ami naye mbona anakula vichwa vya ovyo man? 11,000 ya nini man?
Naam mama, nimeitikia wito.
Gumbo mwanangu, mimi nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini. Kama unajua mimi ni mama yako ambaye umekaa tumboni mwangu miezi 9 na nilikuzaa kwa uchungu mkubwa sana. Naomba umtoe yule shemeji yako unailala naye pale ndani. La pili, naomba umrudishe mke wako pale nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Nakupa siku hizi 2. Na lingine, kama hautofanya hayo ninayokuambia, mimi sitokuwa mama yako tena. Basi utamtafuta mama yako aliyekuzaa.
Ruta, mimi nimekuita hapa. Zinaenda wiki 2 sasa hivi. Sijielewi, najisikia vibaya, afu nimeenda hospitali nimepima nimekuta na mimba.
Una mimba? Kwa hiyo unafanyaje?
Mimi nimekuja hapa ili tujue tunafanya nini kuhusu hii mimba.
Awe, nisikilize man. Mimi uliniomba kwenye ndondo na ulinipa changu tukamalizana. Sasa tunafanyaje ili waje na ili mimi nigundue nini? Oya, mimi na majukumu mengine tena ya mtoto mwingine yananichanganya. Uniongezee mtoto mwingine. Oya, sikiliza man. Uliniomba kistaarabu na ukanilipa kistaarabu. Oya, ndondo yangu mimi nilimaliza man.
Ruta, we ni baba wa mtoto. Lazima tukae chini tujue tunafanya nini kuhusu mtoto.
Wewe Zai, una mapepo wewe. Ulinilipa hukunilipa?
Ruta, achana hayo. Mimi nimekuja tujue jinsi ya kuhusu mtoto tunafanya nini.
Nakuuliza tena, ulinilipa hukunilipa?
Nilikulipa.
Sasa kama ulinilipa unafuata nini tena hapa man? Oya, sikiliza, usiniharibie kibarua changu. Maana hata madamu mwenyewe hapa ashaniwakia sana juu yako. Maana kishanuka humo ndani. Oya, napenda sana kazi yangu ya ulinzi. Iwe mwanzo na mwisho. Maswala hayo sitaki.
तू चली गई पर यादें।
Shikamoo.
Niitie Gumbo humo ndani.
Hayupo.
Sasa nisikilize. Kuna mambo ambayo nilizungumza naye lakini naona bado hajayafanyia kazi. Akija umwambie mimi sio mama yake.
Sawa mama yako.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi।
Ruta, mimi nimekuita hapa. Zinaenda wiki 2 sasa hivi. Sijielewi, najisikia vibaya, afu nimeenda hospitali nimepima nimekuta na mimba.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी।
Niambia. Sijui mimi nakaa fungu gani man. Kwa hiyo nimekueleza ukweli ili wewe ujue unachanaje msamba, kama unakuwa mashariki au magharibi. Oya man, mimi ukweli wangu ndo huo. Kwa hiyo kusuka au kunyoa.
Ndiyo. Sasa kesho hiyo mapema sana, kwa sababu tulizungumza wote vizuri tu. Leo tukutane saa 1, wewe hujaja saa 1, umekuja sio saa 3. Ah, sawa. Poa poa basi. Uwe na usiku mwema.
Shemeji, mimi kuna kitu sijakipenda kabisa.
Kitu gani hicho?
Mamako alikuja mchana na akaongea maneno mabaya sana juu yako. Sijui amekwambia ufanye kitu gani na hujatimiza. Ujue shemeji, mama ndio kila kitu katika maisha na wewe unamdharau.
Sawa, usiku mwema.
Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi na ni usiku mwema. Wewe unavyoonekana kweli unadharau. Na ndio maana unamdharau mama yako. Wewe mdharau, ujue yule ndio mama wangu.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Ruta, na taarifa njema kwako.
Taarifa gani hizo man? Mbona nitisha?
Yule mwanamke niliyokuahidi kukutafutia, siku sio nyingi nitakuletea.
Oya man, kwanza unanitafutia mwanamke ana nyashi man, ha? Sio kaniletea mwanamke kembamba man. Mimi nataka nyashi mita 6 kwenda nyuma man. Hiyo ndo mizigo. Tunajua si walinzi, tunakula mizigo wale waenda shule. Oya man. Na sasa kama ana nyashi man, mimi sitaki kabisa man.
Na sasa hivi ndondo sipigi.
Ndondo ndo nini?
Oya, we siku zote man unanichungulia sana man. Hujui kama zile ni ndondo man. Ndondo ile michezo man nayocheza mimi. Ha! Hala, unanichanganya mzima. Yaani we na umbea wako wote ule man. Hujui maana ya ndondo.
Afu mimi sio mbea.
Haina noma man.
Ruta, unamzaha sana. Ila mimi nakuletea mwanamke ambaye atakufikisha mbali. Wachana na wake za watu. Wake za watu hawana faida. Alafu nikuongezee tu, mke wa mtu ni kama gari ya serikali. Utaendesha, utaitunza, lakini ukistaafu kazi utaiacha ofisini.
Oya, alikwambia mimi sifikishwi nani man? Mimi nafikaga mwenyewe bila kutumia karanga, bila kitu chochote man. Oya, mimi Wagner man, Mwafrika man, mweusi man. Acha hizo stori zako man. Mimi ndondo sasa hivi sipigi bila hivyo man.
Acha na wake za watu, tulia.
Oya man, na we kumbuka man, sio kila anayechuchumaa anajisaidia man. Wengine wanakuaga na chango la uzazi, wengine man ngiri na wabana man. Bila bila man. Niache kukamia.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Wewe shemeji, unalia nini usiku wote jamani?
Yaani nimeota ndoto mbaya sana, na hili tatizo dawa yake ipo, ila kuipata ndo shida.
Tiba gani hiyo?
Hii hali inanitokeaga hata huko kijijini. Inabidi mtu anikumbatie mpaka asubuhi na bila kuniachia.
Tatizo hilo.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Najua leo umekubali kirahisi sana ili tuyamalize. Unajua mimi na wewe ni wazazi wawili. Mtoto wetu kama unavyomuona anafanana na mimi macho. Hivyo nimeeleza familia yangu wanataka kumuona mtoto na mimi nikakubali. Kwa hiyo sikukuu hii hapa wanahitaji wamuone na pia akatambikiwe. Unajua mambo yetu ya mila, sio Afrika bwana.
Yaani hilo futa kichwani mwako na lisirudie tena. Yaani siwezi kujihangaisha kuchukua mwanangu kupeleka kwenu. Kwa nini wewe unaendelea kusambaza hizi habari? Haya kwenu zimefikaje Ruta?
Yaani mimi nionekane mgumba, nionekane tasa, nionekane mimi wameniasi man. Oya, mimi na mtoto man. Hi. Oya, oya.
Ruta, sikatai una mtoto lakini basi hebu kuwa na mtoto moyoni usiseme. Alafu hii yote nafanya kwa sababu yako.
Oya, sikia man, acha propaganda. Eti nifanye moyoni. Mbona nilivyokuwa nafanya sikufanyia moyoni? Nilivyokuwa namtafuta sikufanya kutafutia moyoni. Oya. Hapa sikukuu hapa jiandae, mimi kuna vitu nitavileta man, au sio? Mimi naleta hapa hivi. Oya, bibi yake anatamani kumuona. Ananiuliza, oya kafanana naye? Nikamwambia anafanana na mimi, copyright oya, blood man, bad man, Wagner. Sikia, mimi nawahi hivi asije kanikuta huyo mende wako.
Nisikilize. Nisikilize Ruta. Umeona hiki kitendo tunachokifanya hapa? Hiki kitendo nakifanya kwa sababu yako, kwa sababu yangu, kwa sababu ya mwanao. Sikipendi na kichukia, na iwe mwanzo na mwisho. Sitakaa tena nifanye hivi. Naomba ufunge mdomo wako mara moja. Na swala mwanangu kwenda kwenu, never, haitakaitokea.
Eti mimi hapa nafanya kwa ajili ya mbona unaambia mimi na enjoy man. Ai, Ruta, usiache. Oya mshenzi, sikiliza man. Mimi hapa kwanza nakushukuru sana. Jua tu nataka mtoto aende nyumbani. Sije kanikuta boya hapo. Mimi nakujua wewe man.
Hata sijapenda na kusupport kwa sababu ni tendo. Unataka nikuache hapa kama gogo? Eh? Yaani nafanya hivyo kwa sababu ya wewe usitoe huo mdomo kusema mtoto ni wa kwako, na ndio maana najituma.
Ndio maana hata mimi nakusupport man. Nataka mtoto wangu kwa sababu nilikusupport kukupa mtoto. Ili na wewe usimsingizie baba mwingine.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Awe, nisikilize man. Mimi uliniomba kwenye ndondo na ulinipa changu tukamalizana. Sasa tunafanyaje ili iwaje? Na ili mimi nigundue nini?
Oya, mimi na majukumu mengine tena ya mtoto mwingine yananichanganya. Uniongezee mtoto mwingine. Oya, sikiliza man. Uliniomba kistaarabu na ukanilipa kistaarabu. Oya, ndondo yangu mimi nilimaliza man.
Dada. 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 Uko sawa?
Ndio, nipo sawa mdogo wangu.
Dada, mzoe tu shemeji. Kwani bado hujazoea tu matendo yake?
Mdogo wangu, wanasemaga ukubwa jalala. Wanavyosema kuwa uyaone. Kweli nimeyaona mizai.
Dada, una maana gani kusema hivyo?
Hepi, huwezi kuelewa chochote mdogo wangu. Huwezi kuelewa.
Dada.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe.
Ah, mbwa tubadi. Ila wewe umetisha wewe. Wewe ngoja nikupe maua yako. Gumbwa, wewe ni mtu mbaya vibaya mno. Yaani umepigisa dada mtu ukaona tupa kule. Ukaamua ninge sasa kwa mdogo mtu. Mdogo mtu sasa hivi upo ndani ya mjengo. Mama mmoja baba mmoja. Yaani Gumbwa, nakupa maua yako hivyo hivyo. Gumbwa, wewe umeitisha. Jamani, sijaona baba kama wewe. Gumbwa, kwani unawapa nini?
Ah, Safina, kuna jambo nataka nikusaidie. Njoo kidogo.
Nini? Eh? Nini?
Ruta, yani mwenzio mimi hata sielewi, yani nachanganyikiwa na.
Huyu anataka aende wapi sasa hivi? Naye hataki hata atulie nyumbani, akae hata na mimi apige stori hapa. Ngoja nifanye jambo.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki.